Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya sakata ambalo lilikuwa likitrend basi ni lile sakata ambalo lilikuwa likimuhusisha mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Mohamed Dewji almaarufu kama Mo pamoja na mheshimiwa Hamisi Kigwangwala. Lakini tunaona sakata hili liliibua mjadala mkubwa sana hususan kwa mashabiki wa soka nchini, vile vile kwa wadau wote wa soka nchini, especially mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Unapoambiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu ya soka ya Simba De La Boss almaarufu kama Haji Manara ama msemaji wa taifa, basi ameweza kufunguka maneno mazito sana kuhusiana na mheshimiwa ama Dr. Kigwangwala, na ameweza kutoa maneno fulani hivi ya kutaka kusitisha kile kinachoendelea katika ukurasa wa Twitter wa Mohamed Dewji pamoja na Hamis Kigwangwala, ambapo ameona ni kama ishu fulani hivi ambayo inahusisha kumchafua kiongozi wa klabu ya soka Simba ama mwenyekiti wa bodi ya Simba. Kwanza ishu imekaa hivi ni kwamba mheshimiwa Dr. Kigwangwala alikuwa anataka ajue zile bilioni 20 za Mo Dewji alizowekeza Simba zinakwendaje. Kwa upande mwingine tumeona Mohamed Dewji naye akatoa maneno yake kwamba aliweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na Kigwangwala kwamba Kigwangwala alimkopa pikipiki 20 Mohamed Dewji na Mo akamkatalia, ndiyo maana Kigwangwala akaamua kumshtaki kwa mashabiki hususan zile bilioni 20. Lakini kwa upande mwingine unapoambiwa Haji Manara ameweza kutoa ujumbe mzito sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Unajua ameandika hivi: katika vitu vigumu kwangu ni kujibizana na watu ninao waheshimu mtandaoni. Kwangu mimi nafikiria Hamis Kigwangwala ni rafiki, mwana Simba mwenzangu na pia mwana CCM kama mimi. Ila kikubwa kabisa ni waziri katika serikali ya nchi yangu. Lazima nimpe heshima zote anazostahili. Umeona Dela Boss alianza kwa staili hiyo. Pia akasema hivi, na ndiyo maana sijawahi kusema lolote na kokote kuhusu hili sakata. Lakini sasa naona inazidi na inaweza kusababisha madhara baadaye. Akaandika, kaka yangu Hamisi, akamtagi Hamisi Kigwangwala, umeandika sana na umesema sana, ifike mahali itoshe kwa sasa. Nafasi yako ni kubwa katika jamii na nafasi ya Mo nayo ni kubwa. Unapoahidi kuja kumshambulia huko pembeni, hata kama ni kwa maneno, kwa kweli inafikirisha sana. Ni hali ya haya haya ya uwekezaji Simba au yapo mengine? Ameuliza Mohamed Dewji kwa Hamisi Kigwangwala. Kusema lugha hizi kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ni mbaya zaidi kuliko hiyo ahadi yako ya mwezi Novemba. Ningekushauri uachane na hili jambo na tujikite katika kujenga taifa letu na klabu yetu. Wewe ni zaidi ya public figure na Mo ni mtu mashuhuri kweli katika nchi. Unalo jambo muksi, njia sahihi unazijua. Akasema hivi, labda nimalizie kwa kukuuliza she wangu, wapi ungeiweka Simba leo bila uwepo wa Mo Dewji? Akamuuliza swali hilo Hamis Kigwangwala. Sijui kama wajua mchango wako katika hizi trophy tulizochukua kwa sasa. Yani anamuuliza Kigwangwala hajui kama Mo ana mchango mkubwa sana katika mataji ambayo wameachukua kwa sasa. Je, na sisi mchango wetu wa mabingwa ni upi? Ameulizia yeye kama Mohamed Dewji mchango wake yani mchango wake Mo pamoja na Kigwangwala ni upi, kwa sababu Mo ndiye anayechangia klabu ya soka ya Simba. Akasema na kumalizia maneno yafuatayo: mnyonge siku hizi anyongwi, Mnyamwezi wangu anapewa heshima yake tu. Huyo ni Mnyamwezi wake akimaanisha ni Mohamed Dewji. Pia akasema tuwe na siku njema ndugu zangu. Hayo ni maneno ya Dela Boss akitaka kumwambia kwamba huyo kiongozi ambaye tunaona walikuwa wakijibishana na Mohamed Dewji, basi unamwambiwa Haji Manara ameweza kumaliza utata huo na kumuuliza maswali kadhaa Hamis Kigwangwala. Hatujui Hamis atakuja na majibu gani kutokana na maswali aliyoulizwa na msemaji wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ameona msemaji ama ameona hili sakata linaweza likafika mbali. Kwa hiyo ameamua kuuliza hivyo na kusema kwamba bila Mo Simba ingekuwa wapi, kwa sababu tunaona mataji wamepata kutokana na uwepo wa Mo. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kati ya Mohamed Dewji na Hamis Kigangwala. Je, ni nani yupo sahihi? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.